Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya majira na saa hii tena ninapoileta kipindi hiki cha Saa ya Neema kwa mtazamo mwingine wa mwanga na giza. Ninaomba Roho Mtakatifu utumie kinywa changu ipasavyo, tawala kwenye kipindi hichi, niongoze na kupa heshima na napiga saluti mbele zako. I salute on you, Holy Spirit. Napiga sauti mbele zako Roho Mtakatifu. Ninaomba hata mahala pamoja nisionekane mimi, onekana wewe. Narudisha sifa na utukufu kwako katika kipindi hichi cha Saa ya Neema. Naomba kwa kadiri unavyoanza nami, maliza nami, na yule uliomwandaa saa hii kusikiliza habari hii njema, Roho Mtakatifu ukamhudumie sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo ukadhihirisha mapenzi ya Mungu Baba na Mungu Mwana. Amen. Asante. Na kukaribisha wewe ambaye saizi una muda wa utulivu na upo tayari kwa ajili ya saa hii ya neema, na kuhakikishia mkurugenzi yuko mahali hapa, Roho Mtakatifu atakusaidia katika mapito yako yote, na neema yake ipo mahali hapa itakuhudumia, wala ondoa shaka yoyote. Kama kipindi kinachoitwa au kilivyo na jina la Saa ya Neema, ninaomba kama una rafiki yako mkaribishe mida hii mahala popote pale alipo, mwambie karibu rafiki, karibu kaka. Kipindi hichi kimeanza rasmi leo tarehe ya 7 na sasa ni mara ya 3. Jumbe za Mungu zinakujia kwako. Ninaomba ushirikiano wako na umakini wako wa namna ya neno la Mungu, na baadaye katika hayo yote Mungu atakuwa pamoja na wewe. Somo letu linatoka kwenye andiko la kile kitabu cha Mwanzo 1 na ule mstari wa 4. Mwanzo 1 na ule mstari wa 4. Swahili Union Vision inasema Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akatenga nuru na giza. Kwa maana nyingine sasa ndipo mahali ambako Mungu alianza kutengeneza nyakati. Ndiko Mungu akaanza kuweka utofauti fulani. Aha. Sasa nitakuelezea kwa maana ya kifasihi au literal meaning. Kifasihi, kifungu hiki kinaeleza hatua ya kwanza ya Mungu katika kuumba ulimwengu. Baada ya kusema iwe nuru, Mungu akaona ya kwamba nuru ni njema na anatenga kutoka kwa giza. Hii ni hatua ya kuweka mpangilio katika uumbaji, kutenganisha vitu tofauti na kuanzisha utaratibu wa kila siku na usiku. Aha. Kila siku na usiku. Mambo ya kifasihi ya kuzingatia. Kuna mambo ya kifasihi ambayo ndugu yangu ninakuhamasa unatakiwa uyazingatie. Uyazingatie ili uweze kujenga misingi na mihimili katika neno la Kristo. Jambo la kwanza, Mungu ni muumbaji. Kama Mungu ni muumbaji, anaanza kazi ya uumbaji kwa kuleta mwanga. Yaani analeta nuru. Alianza kuumba kwa kuleta nuru. Maana nuru yang'aa gizani na giza halikuweza tena. Kwa hiyo kama Mungu kama muumbaji kifasihi anaanza kazi ya uumbaji kwa kuleta mwanga. Kipengele cha pili au namba 2, utofautishaji. Mungu anaanza utaratibu kwa kutenganisha nuru, yani mwanga, na giza. Lakini pointi ya tatu au namba 3, uthibitisho wa ubora. Anathibitisha kuwa nuru ni nzuri. Kama nilivyotangulia kusema kwenye vipindi vilivyopita, nuru ni Yesu Kristo. Nuru ina thamani na ni yenye manufaa. Sasa tukirudi kwenye tafsiri za kiroho au spiritual meaning, maana za kiroho, Mwanzo 1 na ule mstari wa 4, ina ujumbe mzito wa kiibada na kiimani kuhusu mwanga na giza kama picha ya wema na uovu. Kwa hiyo tukienda katika mambo ya kiroho au kibibliko, tunaona ya kwamba ni picha ya wema na uovu au ukweli na upotovu. Kumbe giza na nuru zinamaanisha kwa namna ya rohoni ni wema na uovu au ukweli na upotovu. Kwa hiyo maana ya kiroho muhimu, nuru ni ishara ya Mungu mwenyewe. Tunapoongelea kwa habari ya nuru, tunaongelea ni ishara ya Mungu mwenyewe. Katika Biblia, nuru mara nyingi ni mfano wa uwepo wa Mungu, utakatifu, haki na kweli. Hebu tuangalie waraka kwanza ya Yohana 1 na ule mstari wa 5. Biblia inasema Mungu ni nuru, wala giza lolote halimo ndani yake. Tunapoongelea kwa habari ya Mungu ni nuru, maanake upotovu, mabaya hayapo ndani yake, hayapo ndani yake. Lakini sio hilo tu, katika maana ya kiroho namba 2 ni utoaji wa mwongozo. Nuru inawakilisha mwongozo wa Mungu kwa mwanadamu, kama vile neno lake linavyosema au linavyoangaza njia yetu kwenye ile Zaburi 119 na ule mstari wa 105, ambaye inasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Lakini namba 3 tunaona kabisa namna ya rohoni ni kutenganisha wema na uovu. Aha, kumbe unatenganisha wema na uovu. Kitendo cha Mungu kutenga nuru na giza kinamwakilisha kuweka tofauti kati ya mema na mabaya. Kwa hiyo tunaona kabisa kuna tofauti ya kuweka mema na mabaya. Ishara ya uongozi wa Mungu katika maisha ya kiroho na mwanadamu. Hiyo ni ishara ya uongozi wa Mungu katika maisha ya kiroho ya mwanadamu. Lakini namba 4 tunaona kwamba uumbaji mpya rohoni. Kama alivyoumba nuru ya asili, vivyo hivyo Mungu huleta nuru mpya moyoni mwa aliyeokoka, kuondoa giza la dhambi. Hiyo tunaweza tukaiona kwenye Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili 4 na ule mstari wa 6. Aha. Sasa kifasihi Mwanzo 1 na ule mstari wa 4 ni hatua ya kwanza ya kuleta mpangilio au uzuri katika uumbaji. Kiroho, kifungu hiki kinafundisha kwamba Mungu ni chanzo cha nuru ya kiroho na kwamba anatuita tuishi katika nuru tukiwa mbali na giza la dhambi. Haya ni mambo ambayo sasa Yanajaribu kuelezewa kwa wazi kabisa na unatakiwa uyaelewe namna ilivyo kwamba anatuita tuishi katika nuru tukiwa mbali na giza na dhambi. Mungu hilo ndio taraja lake kubwa. Lakini tunaona ya kwamba kifungu hiki Yesu kama nuru ya ulimwengu. Tunaona hapa Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu. Yohana 8 na ule mstari wa 12. Biblia inasema ndipo Yesu akawaambia tena akisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Anajaribu kuongeza kwamba yeye akiwa na Kristo hatokwenda gizani, na kama hatokwenda gizani atakuwa na huo uzima, huo uzima au nuru ya uzima. Lakini pia hapa tunaona hapa Yesu anatangaza wazi kuwa yeye ndiye nuru ya kiroho inayekuja kuangazia maisha ya wanadamu, kuangazia maisha ya wanadamu na kuwaondoa kutoka kwenye giza la dhambi na ujinga wa kiroho, kuwaondoa kwenye giza la dhambi na ujinga wa kiroho, na ujinga wa kiroho. Lakini tunaona kuna pointi hapa, kama Mungu alivyosema iwe nuru katika Mwanzo 1 na ule mstari wa 3, ndivyo pia Mungu akamleta Yesu kuwa mwanga mpya kwa mwanadamu aliyeanguka. Kwa hiyo Yesu amekuja kama mwanga mpya kwa mwanadamu ambaye alishaanguka. Lakini pointi ya pili tena, Yesu alikuja kutenga nuru na giza. Kama vile Mungu alichagua giza na kuleta nuru kwa ulimwengu wa asili, Yesu hutenga giza la dhambi na uovu kutoka kwa wanaomwamini. Kwa hiyo unaposema Yesu, katikati ya Yesu kuna kutengwa, ewe ulioamini, na dhambi. Lakini anaendelea kusema ya kwamba kwenye Yohana 3 mstari wa 19 mpaka wa 21, neno la Mungu linasema, na hii ndiyo hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni. Nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Kwa tunajua kabisa atendaye matendo maovu huyo ametoka kwenye nuru, ameingia gizani. Na kama ametoka kwenye nuru ameingia gizani, maana yake hana shirika na ile kazi ya Mungu pale Yesu Kristo wa Nazareti. Wale wanaomwamini Yesu wanachagua kuishi kwenye nuru, wakitenda yaliyo ya haki na kuepuka matendo ya giza. Kwa hiyo ukiingia kwenye system ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake sharti utende haki. Sharti utende haki na kuepuka matendo ya giza. Namba 3, Yesu ni chanzo cha uumbaji mpya. Ndio tuliona pale juu wa Korinto wa pili 4 na ule mstari wa 6. Biblia inasema kwa kuwa Mungu alisema nuru inang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyo yetu, ndiyo aliyoangaza mioyo yetu, atupe nuru ya maarifa ya utukufu wa Mungu katika uso Wa Yesu Kristo. Kwa yote katika yote aliyafanya katika uso wa Yesu Kristo. Tunamwona Paulo anaunganisha moja kwa moja uumbaji wa nuru ya kwanza na kazi ya Yesu mioyoni mwa mwamini. Uumbaji wa nuru ya kwanza ile tuliyoona na muunganiko wa Yesu mioyoni mwa mwamini. Yesu anafanya viumbe vipya kwa kutufanya tuwe na mwangaza wa kiroho kama vile Mungu alivyoumba mwanga duniani. Kama vile Mungu alivyoumba mwanga duniani. Kuishi katika nuru ya Kristo. Namba 4 hiyo. Kuishi. Kumbuka kwamba niko namba 4 kutoka kwenye kipengele kinachosema Yesu Kristo kama nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo tukaona namna ya udhihirisho. Niko namba 4, kuishi katika nuru ya Kristo. Waraka wa kwanza Yohana 1 mstari ule wa 5 mpaka wa 7. Inasema Mungu ni nuru, wala giza lolote halimo ndani yake. Tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi na damu ya Yesu yatutakasa. Kwa hiyo mara zote tunapoenda nuruni, manake tunadumisha ule ushirika kati yetu sisi na Kristo. Ule ushirika kati yetu sisi na Kristo. Kwa hiyo ndugu yangu, kaka, dada, mama, mtoto unayenisikia sahihi, kama unaenda nuruni kwa kadiri ya waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari ule wa 5 mpaka wa 7, anasema Mungu ni nuru, wala giza lolote halimo ndani yake. Tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi na damu ya Yesu yatutakasa. Pia hii inaonyesha kuwa maisha ya kiroho yanahitaji kuenenda katika nuru ya Kristo kwa uaminifu, ukweli na utakatifu. Isiwe zirongwa mbali, zitendwa mbali. Lazima uwe committed katika uaminifu, ukweli na utakatifu, ukijua ya kuwa wewe umetengwa, ukijua ya kuwa wewe umetengwa na wewe ni kielelezo katika Kristo Yesu. Wewe umetengwa na kielelezo katika Kristo Yesu. Sasa nini nataka kusema? Mwanzo 1:4 inaonyesha hatua ya kwanza ya Mungu kuleta mwanga na kutenga giza. Mwanzo ukisoma 1 na ule mstari wa 4 ni kielelezo kinachoonyesha kabisa Mungu, hatua ya kwanza ya Mungu kuleta mwanga na kutenga giza. Lakini pia Yesu Kristo ndiye mwanga wa kweli. Yesu Kristo ndiye mwanga wa kweli aliyekuja ulimwenguni kutufunulia Mungu, kutufunulia Mungu, kutuokoa gizani na kutufanya tuwe na uzima wa milele. Hakuna mwingine, usidanganyike. Lakini pointi ya 4 inasema kupitia Yesu uumbaji mpya wa kiroho hutokea, mwanga mpya uangaza moyoni mwa aaminie. Kwa hiyo unapompokea Yesu, maanake ile nuru sasa, nuru inaanza kuangaza ndani ya roho yako. Ukiunganisha tangu nilipoanza vipindi, itakupa maana nzuri zaidi, itakupa maana nzuri zaidi na itakusaidia zaidi wewe unayenifuatilia katika jina la Yesu. Sasa kuna jinsi ya kuishi katika nuru ya Kristo kila siku. Kama kweli unaamua kuingia katika nuru, Kuna namna sasa ya kuishi katika hiyo nuru kila siku. Tunaanza kipengele cha kwanza, mwamini Yesu Kristo kwa moyo wako wote. Hilo neno unalipata kwenye Yohana 12 na ule mstari wa 46. Neno linasema, mimi nimekuja ulimwenguni niwe nuru, ili kila aniaminie asiwe gizani. Tunaona huo ni ujumbe wa Yesu kwamba alikuja ulimwenguni ili awe nuru, ili kila anayemwamini asiwe gizani. Aha. Hatua ya kwanza ya kuingia katika nuru ni kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Usidanganyike we mtu wa dini, madhehebu. Ni kweli unajituma sana, ni kweli unajitoa sana, lakini fikia hatua ya kwanza ya kuingia katika nuru ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini namba 2, soma na tenda neno la Mungu. Sio kusoma tu kukariri mistari, vifungo. Kuna watu wana vifungo mpaka nukta wanajua. Haitakusaidia chochote. Soma na tenda neno la Mungu. Hebu tuone Zaburi 119 mstari wa 105. Neno lako ni taa ya miguu yangu na nuru ya njia zangu. Lakini kipengele cha pili katika hilo namba 2 kinasema maisha yako yatakuwa katika nuru unapoliongoza au unapoongozwa na maandiko. Unapoliongozwa kwa maandiko. Neno la Mungu hutumia ukweli kukufundisha njia sahihi na kukuongoza dhidi ya dhambi. Pasipo neno la Mungu hauwezi. Hata mimi nisingeweza kuacha dhambi. Dhambi wakati mwingine ukiwa mjinga wa kujua neno la Mungu unaweza ukafikiria kuna watu wanapuuzia, anasema hili ni neno tu. Mimi nimeonja na nimeona uzuri wa neno la Mungu. Ninayekupa habari hizi kwa Roho Mtakatifu, nimeonja na nimeona uzuri wa Bwana ulivyo. Hautabaki bure kama utafuatilia haya mafundisho. Kama ni mgonjwa mahali popote, saa hii malaika wanasubiri namna unavyolipokea hilo neno, na utatoa ushuhuda, na Mungu atakubariki sana. Na Mungu atakubariki sana. Lakini kipengele cha tatu anasema enenda katika kweli na haki. Waraka wa Yohana wa kwanza 1:6-7. Biblia inasema tukisema ya kuwa twashirikiana naye, tena tukienenda gizani twasema uongo. Ukisema una ushirika na Mungu, wakati huo huo unaenenda gizani, wewe unasema uongo kaka yangu. Wala hatutendi kweli, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi. Twashirikiana sisi kwa sisi. Lakini pointi ya tatu anasema kuishi katika nuru kuna maanisha kuwa mkweli, kutenda haki na kuwa na maisha yanayodhihirisha mabadiliko ya ndani. Mabadiliko ya ndani. Kumbuka ya kwamba vipindi vilivyopita niliongelea mabadiliko yanaanza ndani. Aliposema na mgeuzwe nia zenu, msiifatishe namna ya dunia hii. Yani mabadiliko yanaanza ndani, alafu unakuwa adapted kwa nje. Anasema kwenye kipengele kile sasa cha 4, anasema epuka matendo ya giza na nuru. Epuka, yani jiondoe kwenye matendo ya giza mwenyewe bila ya kulazimishwa na mtu yoyote. Jiondoe, epuka.
Jitoe. Aha. Waefeso, kazi zisizozaa za giza. Kitabu hiki cha Waefeso 5 mstari wa 8 mpaka 11, Biblia iko wazi, iko wazi sana, inasema kwa maana zamani mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, wala msiwe na ushirika na kazi zisizozaa za giza. Kumbe kazi za giza matokeo yake hayapo, ni uharibifu. Matokeo yake ni uharibifu. Ni kazi ambazo hazizai. Kama hazizai ni uharibifu. Mkristo wa kweli anajitenga na dhambi, uchafu na mwenendo na mienendo isiyo ya Mungu. Siku hizi Mkristo akisikia sindele na yeye ana dance. Take care. Angalia uwe mwangalifu sana. Angalia uwe mwangalifu sana ndugu yangu unanisikia na wewe utakayenisikia ujumbe huu. Mkristo wa kweli anajitenga na dhambi, uchafu na mwenendo isiyo ya Mungu. Lakini namba 5, omba kila siku kwa kumtafuta Mungu. Omba kila siku kwa kumtafuta Mungu. Na hayo tunaona kwenye kipengele cha kwanza, nukta ya kwanza, Zaburi 43 na ule mstari wa 3, Biblia inasema utumie nuru yako na kweli yako ziviongoze, ziniongoze hata mlima wako mtakatifu. Lakini kipengele kinachofuata cha bi yake, maombi huleta mwangaza wa Mungu katika maamuzi yako, moyo wako na katika hatua unayoenenda. Kwa hiyo maombi yanasaidia. Lakini namba 6 tunaona wasaidie wengine kuona nuru ya Kristo ndani yako. Usijitenge. Kama kweli kuna nuru ya Mungu ndani yako, wasaidie wengine waone. Sisi tuwe kielelezo. Sisi tuwe kielelezo. Tuwe kielelezo. Yeah. Tuwe kielelezo. Tunaona kwenye Mathayo pale 14, amini Mathayo 5:14 mpaka 16, Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo maisha yako ya kila siku, maneno, matendo, tabia yawe mfano unaoonyesha upendo, huruma, uaminifu na utakatifu. Kipengele cha 7, tafakari juu ya Mwokozi kila siku. Ukisoma kwenye Waebrania 12 mstari wa 2, tunamtukuza Yesu ndiye mwanzo wa ukamilifu wa imani yetu. Lakini anaendelea kusema kwamba mtazamo wako uwe kwa Kristo kila siku, ili aendelee kukuangazia kwa nuru yake na kukuongoza katika kweli. Sasa kuna misingi ya kiroho ya kuishi nuruni. Kila jambo unaloliona kwenye hii dunia lazima pawepo na strategic au misingi itakayokuongoza. Jambo lolote bila muongozo wowote ni upotovu. Hata iwe kwa ngazi ya kitongoji, ngazi ya kata, ngazi ya tarafa, kuna namna ya muongozo ulipo. Sasa nataka nikupe misingi ya kiroho ya kuishi nuruni. Msingi wa kwanza, Lazima uwe na imani katika Kristo. Namba 2, uaminifu kwa neno la Mungu. Lakini namba 3, maombi ya kila siku. Namba 4, kujitakasa kila mara. Namba 5, kutoa ushuhuda kwa maisha yako. Kutoa ushuhuda kwa maisha yako. Ni vyema uwe unaweza ukashuhudia maisha yako. Nafikiri kipindi kilichopita nilisema mimi nilikuwa mtu wa dini kama ulivyo, lakini siku moja mke wangu alienda kanisani akashuhudiwa habari ya Yesu, akaambia mlete na mume wako. Kwa kweli nilikuwa ni mtu wa dini na nilikuwa sitamani habari ya kusema kuokoka. Kuokoka nikawa nasema ni kitu gani? Au wokovu ni kitu gani? Nilikuwa naona ile dini ya baba na mama ni uhalali kabisa, kwa sababu Biblia tunasoma tenzi zile zile, hakuna tofauti yoyote nilikuwa nikiiona. Lakini ndugu yangu naye unanisikia usiku wa leo, mimi ni shuhuda wa hichi ninachokisema. Mimi ni shuhuda. Kwa hiyo ushirika na watakatifu. Ninaposema mimi ni shuhuda, maana kutoa ushuhuda kwa maisha yako. Na kwa kadri ninavyoachilia vipindi vyangu nitakuwa naendelea kutoa shuhuda mbalimbali ambazo nimekutana na Mungu kwa namna ya kipekee sana. Lakini nilikuwa kwenye dini miaka mingi, sikuweza kufanya chochote. Pia unatakiwa uwe na ushirika na watakatifu, ushirikiano na watakatifu. Sikiliza, chuma mara nyingi unoa chuma, chuma unoa chuma. Kumbuka ya kwamba kwenye ile Mwanzo 1 sura ya 2 tuliona nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Katika matapishi Mungu anatoa chocolate. Lakini utakuwaje imara? Lazima uwe na ushirika na watakatifu. Kuepuka kila aina ya giza, dhambi, uongo, unafiki na kaya na vitu vingine vinavyofanana hiyo. Epuka. Epuka. Japokuwa saizi watu wengi wanaona ni kitu cha kawaida tu kusema uongo. Pole sana. Napoenda sasa natamani kusema maneno haya. Kuishi katika neno la Kristo, kuishi katika nuru ya Kristo ni maisha ya kila siku yanayoongozwa na imani, neno la Mungu, maombi na tabia ya haki. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu na aliwaambia waamini, enendeni nuruni mpate kuwa wana wa nuru. Yohana 12 na ule mstari wa 36. Yohana 12 na ule mstari wa 36. Sasa kuna sala fupi, naomba uwe makini kama mgonjwa, kama una tatizo lolote, hebu ifuatilie hii sala, na yamkini nimeachilia namba ya simu, unaweza ukanitafuta kwenye namba ya simu 07 84 22 23 27. Lakini ukipiga wakati huu ambao niko kwenye kipindi kwenye Agano na Roho Mtakatifu hutanipata, lakini ukinitafuta kwa wakati mwingine niko oni muda wote, hata iwe saa 10 za usiku. Kwa neema ya Mungu aliyonipa utapata msaada wa Yesu. Kwa hiyo nifuatishe sala hii, na unaweza ukaifuatilia kwenye mtandao kwa kadiri ambayo unayoiachilia, lakini ukipita kwenye namba yangu nitakutumia kama ilivyo. Sala hii inasema: E Bwana, E Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa upendo wako mkuu na kwa kumtumia Yesu Kristo nuru ya ulimwengu. Leo najinyenyekeza mbele zako nikiomba unipe neema ya kuishi katika nuru yako kila siku. Nitakase moyo wangu, ondoa kila giza la dhambi, uongo. Omba, Mungu hajawahi kushindwa kuondoa uongo ndani ya mwanadamu. Hajawahi kushindwa kuondoa chuki na uasi.
Mwambie Mungu, nijaze na Roho wako Mtakatifu ili nitembee katika kweli, haki na utakatifu. Nifanye kuwa taa mbele ya watu. Uwe taa mbele ya watu, ili kupitia maisha yangu watu waonje uzuri wako na watu waguse na watukuze jina lako. Ushuhuda lazima utoke kwangu. Usiseme haya ninayesema fuata, lakini usifuate matendo yangu. Lazima uwe kioo, lazima uwe kielelezo. Endelea na hiyo sala inasema, Bwana Yesu, kuwa nuru yangu katika giza la dunia hii. Niongoze na neno lako, niletee maarifa, amani na ujasiri wa kushinda vishawishi. Nitumie kama chombo cha mwanga, nikihubiri kwa matendo na maneno yako ya uzima. Hata mimi ni maombi yangu, anitumie kama chombo ili napoachilia kwako, hakika uone uzima uko ndani yako. Hakika uone uzima uko ndani yako. Aha. Naomba haya kwa jina la Yesu Kristo, nuru na uzima. Amen. Amen. Sasa kuna vitu unaweza ukavifuatilia pia. Kuna vitu unaweza ukafuatilia. Kesho nitakapoendelea na hili somo, nafikiri nitaendelea navyo kukujuza. Na Mungu aliye mbinguni, Mungu aliye mbinguni atakusaidia sana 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 sana. Na haya yote ni vipindi ambavyo vina mwendelezo, utakuwa unaviona. Ninaomba twende pamoja, twende pamoja, na Mungu atakubariki kabisa, atakubariki kabisa, na utashangaa nini kinaendelea katika maisha yako. Mungu yuko kazini, ndugu yangu, anataka tu ushirika na wewe, anataka ushirika na wewe. Ni wewe tu kujiweka tayari, ni wewe tu kujiweka tayari, na Mungu atakusaidia, na Mungu atakusaidia. Damu ya Yesu ikutetee, damu ya Yesu ikutetee, ikufanikishe, na neema ya Mungu ikutawale kwenye maisha yako. Nataka niombe na wewe ambaye unataka kuingia kwenye majira haya kutengwa, kuingia kwenye mwanga ili giza liweze kutengwa katikati ya maisha yako, na Mungu atakubariki sana. Fanya maamuzi hayo, na hayo maamuzi yatakusaidia. Haleluya. Haya maamuzi yatakusaidia sana. Haya maamuzi yatakusaidia na utamuona Mungu kwa namna nyingine ya kipekee.
Programu
Utamuona Mungu katika mambo hayo, Mungu atakuhifadhi. Baba, asante kwa ajili ya saa hii. Asante kwa ajili ya wema wako. Nakushukuru kwa sababu umenipa neema ya kuachilia kipindi hichi, na yule ambaye umempa neema ya kusikia kipindi hichi, Mungu uliye mkuu wa wajenzi, Roho Mtakatifu, Profesa, ewe wakili mwaminifu wa maisha yetu ya sasa, endelea kuongoza, Endelea kutufundisha, jicho lako likitutazama. Kwa hiyo ambaye bado hujampokea Yesu, unaposikia sauti hii, ninaomba ni saa sasa ya kutamani kuishi katika mwanga na kuacha maisha ya gizani. Mara zote giza ni uovu, na nuru ikikuangazia katika giza, giza litaweza tena. Sema nami maneno haya mafupi. E Bwana Yesu, ninaamini kifo na kufufuka kwako. Ninaamini ulikuja kuzivunja laana na kazi zote za giza katika maisha yangu, na sasa ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kama umetamka maneno haya pamoja nami, nataka niombe. Mtakatifu, mtakatifu, ninaomba mtu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakemea kila maagano na mikataba ambayo yameingia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ukaonekane, Mungu ukadhihirike kwake katika jina la Yesu Kristo, na nuru ya Mungu ikaangaze naye. Shalom, shalom. Ni mimi Mchungaji Phineas nikiwa hapa Mwandege Vicheji, na kukaribisha sana, na nuru ya Mungu iangaze kwako. Shalom, shalom. Usisahau ujumbe huu kuusambaza kwa watu wengine, ili waweze kujua majira ya Mungu na wakati wa Mungu ni sasa. Amen. Shalom, shalom. Usisahau kuwevu. Ukiwevu manake unaongeza nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Wevu, wevu, wevu pamoja nami, wevu pamoja nami. Yeah. Kinyume cha kufanya hivi hivi, utaona kuna nguvu inaingia kwako. Fanya kwa uaminifu, naona nguvu ya Mungu inaachiliwa kwako. Nguvu ya Mungu inaachiliwa kwako. Nguvu ya Mungu inaachiliwa kwako. Wewe uliye mgonjwa, ambatana na hivi, peleka mkono wako kwa imani, fanya kwa kadiri unavyoona, na mara moja utaanza kuona uzima unatokeza. Utaanza kuona uzima. Yes, trace. Yeah, utaona nguvu inaingia, nguvu inaingia ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Nguvu inaingia ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Nguvu inaingia ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nikishukuru katika jina la Yesu. Amen. Asante kwa ajili ya damu ya Yesu inaenda kufunika kila neno lililotamkwa, na adui hatapata nafasi ya kuinterfere au kuingilia kati. Ninaomba yote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. See you baadaye. Hallelujah.